Tunapumzika hapa na tushakubaliana labda tawili life ndio timu itafanya vibaya, na ndio maana Msudani ameingia pabaya. Ameingia pabaya kwa sababu ametukuta sisi tuko vizuri kwa kila idara, tuko vizuri kwa timu, tuko vizuri kwa uongozi, tuko vizuri kwa wachezaji na kamati, kama ulivyozungumza Babu Jinga hapo.
Na kikamati pia.
Pila huwezi kwenda bila mzee angalau kuweka ndimu kama unavyoona mchuzi. Unaweza ukala lakini bila kuweka ndimu na vitu vingine mchuzi unakuwa hauna ladha.
Kikosi hiki cha Young African meingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mnaenda kukutana na Ibenge. Ibenge anaifahamu sana ardhi ya Tanzania, hususan vilabu hivi viwili, klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Na kadhalika. Kuna baadhi ya wachezaji pale Ibenge alishawahi kuwafundisha. Tunamzungumzia Tuisila Kisinda, tunamzungumzia Joyce Lomalisa, tunamzungumzia Shaban Juma. Hawa ni wachezaji ambao anawajua kiundani zaidi. Huoni sababu ya mechi hii ikawa ngumu? Mnakutana na kocha ambaye anawajua baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenu.
Ile ni klabu bingwa. Na klabu bingwa sio michuano mepesi. Na sisi tunajua michuano tunaenda migumu. Ila sisi tumejiandaa kutokana na ugumu uliokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo Ibenge tu amekuja kujidhalilisha kwa kupitia Yanga, kwa sababu kwa jinsi tulivyojipanga Yanga, Ibenge anakuja kudhalilika katika ardhi ya Tanzania kupitia Yanga hiyo tarehe 8.
Miongoni mwa kauli ambaye kocha mkuu wa klabu ya Al Hilal amesema kwamba katika nchi ya Tanzania kilabu kimoja tu anachoyekihofia ambaye ni Wekundu wa Msimbazi. Hana hofu na klabu ya Yanga.
Huyo anayemhofia sisi hapa nyumbani tunamgeuza geuza kama chapati. Na kinachomkuta huyo ambaye anayemhofia ndicho kinachomkuta yeye bwana Ibenge.
Lakini hata misimu minne iliyopita Simba alikugeuza kama chapati.
Misimu minne Simba hajawahi sisi kutugeuza.
Alichukua misimu minne mfululizo.
Amechukua kombe tu lakini hajatufunga sisi.
Kwa hiyo nyie Simba chukua kombe ila sisi usitufunge.
Hawezi sisi akatufunga, na kwa sababu Ibenge yeye anasema anayemhofia ni Simba, basi tarehe 8 asubuhi kinachomkuta kama hao Simba sisi tunawaweka, basi na Ibenge na hafungu goli moja. Nasema leo hii maneno haya. Leo mkumbuke kumbukumbu tarehe 20 ngapi leo?
Tarehe 26 leo.
Mweke kumbukumbu tarehe 26. Bwana Ibenge sisi hatumfungi goli moja na wala hatumfungi goli mbili. Yeye tunamfunga kuanzia 3 kwenda mbele.
Unaweza kuambia watazamaji kwamba kikosi chako cha kwenda kumaliza Al Hilal, kama wewe ndo ungevaa viatu vya kocha mkuu wa kikosi cha Young African Nasreddine Nabi,
Kikosi ni kile kile. Kikosi chetu sisi ni kile kile. Kwa sababu kwanza Morrison anakaa kule. Huku tuna yule Monalisa, nani Shabani Juma, ataanza Shabani Juma. Ukiachana na yule atakaa bench Monalisa kwa sababu ndio ndani Monalisa le.
Joyce Lomalisa,
Lakini pale namba 10 atasimama Aziz Ki. 11 kama unavyojua tunaye pale mzee Bwana Mayele atakaa pale. Kwa ni kikosi ambacho ni kile kile ambacho kinawamalizaga hao wekundu sio Msimbazi na vilabu vingine, ndio Ibenge kikosi kile ambacho kitaja kuja kummaliza.
Umeniambia kwamba ni goli zaidi ya goli 2 kuelekea juu kwa kikosi hiki ambacho ninachokiona.
Mechi tunaimaliza hapa Tanzania. Sisi Sudan tunaenda kutembea. Mechi tunaimalizia Tanzania. Ibenge tunamfunga kuanzia goli 3 kwenda mbele. Amini maneno yangu haya.
Mmejipangaje na vita ya kwenda kule Sudani? Maana kule kuna tabia ya kuwasha tochi.
Bahati mzuri hatuna sisi wachezaji labda wa kuokota okota, wachezaji wote ni wa kimataifa ambao wana uzoefu wa kucheza michuano mikubwa mikubwa. Na imani juzi hapo ulimsikia Mayele akizungumzia maandalizi wao kama wachezaji wamejiandaaje kwenda kupambana na changamoto hizo za huko Sudan. Kwa hiyo wachezaji wote wamejiandaa vizuri. Hilo halina shida. Na kwa kuwatoa hofu wachezaji wetu tumewaambia mechi tuimalizie hapa Tanzania, na sisi wao watacheza uwanjani, sisi tutacheza nje ya uwanja. Kina sisi tutacheza nje ya uwanja kwa kujaa pale uwanjani, na hatuendi uwanjani sisi kwenda kutazama mpira. Tunaenda uwanjani kwenda kushangilia timu yetu. Tunaenda uwanjani kushangilia timu yetu.
Shangilia timu yenu.
Lakini baada ya hapo hawa wazee kina Babu Jinga wamejiandaa kivingine kuhakikisha kwamba wale wa Sudani tunamalizana nao hapa hapa.
Siku za hivi karibuni ilitoka taarifa kwamba afisa habari wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara, ambaye pia ni msemaji wa klabu hiyo, kwamba alipewa adhabu ya miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20, lakini baadaye kamati ya saa 72 ilikuja na kusema kwamba Adhabu hili ya milioni 20 imepunguza mpaka milioni 10. Adhabu yake bado anaiendeleza. Siku tatu baada ya kuacha siku hii ya leo, amekuja na kauli mbiu inasema kwamba iwe jua iwe mvua. Hii kauli mbiu kwako umeipokeaje?
Kwanza hawa TFF na hawa wanaoongoza mpira wa Tanzania hawajui kama Haji Manara ndio aliyoupandisha chati mpira wa Tanzania. Ni Haji Manara kutoka katika mpira wa Tanzania kupooza mpaka sasa hivi kuchangamka, ambao mpira wa Tanzania unajulikana maeneo mbalimbali. Wanafanya makosa makubwa sana kuyafanya haya ambayo wanamfanyia Haji Manara. Lakini sisi tunasema iwe mvua iwe jua, kauli ya Haji Manara ndio tunaotembea nayo wana Yanga wote nchi nzima. Iwe mvua iwe jua, Al Hilal lazima afanyaje? Afungwe. Kuna usemo hapa ambao siwezi kukisema kwa sababu tunaongea na vyombo vya habari. Tunakusema tunasema mzee, wataki wasitaki. Yaani kama unavyoona mkono wa kushoto na ukumzee kumalizia haiwezekani, lakini kufungwa Waarabu sawa sawa na mkono wa kushoto na makalio.
Siku za hivi karibuni Haji huyo huyo Manara aligombana na anayekwenda kutawazwa siku chache zinazokuja huko mbeleni. Unafahamu kwamba Ally Kamwe ndiye afisa habari kwenye klabu ya Yanga siku za mbeleni?
Hilo tunalisikia kwa sababu bado hatujapata official moja kwa moja. Tunalisikia, lakini Haji Manara aligombana na Ally Kamwe na kama wale waungwana, Ally Kamwe alishamuomba radhi bwana Haji Manara katika hayo ambayo kwa magomvi ambayo alikuwa nayo, na jambo limeshakwisha. Na waungwana wanapokoseana basi wanaombana radhi na jambo ifaje linaisha. Kwa hiyo kama Ally Kamwe haja kufanya kazi Yanga, sisi wana Yanga tunamkaribisha kwa sababu Yanga sasa hivi ni sehemu sahihi ya kufanyia kazi, na kama unataka furaha, unataka mzee kupata sifa yako, lazima uje Yanga.
Kwa hiyo Haji nani Ally Kamwe mtampokea kwa mikono miwili?
Tutampokea kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu viongozi wetu, na klabu yetu imetangaza nafasi zile za afisa habari. Kama Ally Kamwe ndo amefanikiwa kuwa afisa habari wetu, tutampokea mikono miwili. Kama unavyoona Haji Manara alikuwa upande wa pili, akasema aliyosema, na siku alipokuja kwetu alipokelewa na amegawa ushirikiano mkubwa, na tunaendelea kumpa ushirikiano.
Uone labda Ally Kamwe anaenda kuvaa viatu vikubwa kutokana na tofauti na umri wake?
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa sana. Na hao wanaoendesha Yanga ni wadogo kuliko Yanga. Isipokuwa tu mzee, sisi tuna sheria na kanuni zetu. Wakaenda katika hii mifumo ambayo tumejipangia pale Yanga. Kwa hiyo hakutokuwa na ukubwa wala hakutokuwa na udogo. Tutaenda vizuri tukawa tunavyokwenda vizuri wenzake.
Nirudi kwa 2012.
Lakini pia lina miaka bado tukaliuisha tena, tumelifufua tena. Sasa hivi lina miaka kama miwili tangu tulifufue.
Kwa hiyo hili tawi lilikuwepo
Lilianza mwaka 2012, likaja likafifia kwa sababu ya timu inafanya fanya vibaya. Kwa sasa hivi tangu tulirudishe tawi letu lina miaka kama miwili. Na tuliposema sasa hili tawi halifi, tumepata ile eneo, tumekodi na tunafanya shughuli zetu vijana kama vile tunafanya draft. Hapa inapatikana alkasusu, kahawa na vitu vingine.